Ndugu na dada katika Kristo, hamjambo? Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Tulikuwa tunajaribu kuvuta muda kidogo. Nilitaka kuomba kama inawezekana, ikiwa wanafamilia walengwa wanaweza wakapata nafasi ya kujumuika pamoja nasi hapa, itapendeza wale wanaoweza tuweze kuwa pamoja nao hapa, kwa sababu tumekuja kwa ajili ya neno la faraja. Wakati wanafamilia wanatafakari hilo, basi niwe nikizungumza maneno haya. Kama kiongozi wa kanisa, kwa ambavyo tayari nimekwisha kutambulishwa, ni mmoja wa wachungaji ambao tuko hapa mjini kanisa la Kahama Central. Mimi naitwa Yohana Kisinza, ni mchungaji ambaye bado ninaendelea na masomo. Nimebakiza kama muhula mmoja hivi kukamilisha masomo yangu kutoka chuo kikuu cha Bugema kule Uganda. Kwa hivi niko pamoja nanyi katika changamoto hii ambayo imetugusa kwa namna fulani. Niseme tu kwamba poleni sana. Kiongozi wetu wa kanisa kama mchungaji wa mtaa kanisa la Central moja kama mtaa, imekuwa vigumu kidogo kuwa naye hapa kwa sasa. Kama mnavyofahamu, kuna mkutano mkubwa wa kambi unaendelea pale Kahama mjini. Kwetu kanisa la Waadventista tumezoea kusema mkutano wa sikukuu ya vibanda. Najua mikutano kama hii iko mahala pengine pia, sio wageni sana, maana Biblia tunayo na tunafahamu kila moja. Kwa hivi tukiwa tukiendelea na huo mkutano limetukuta hili, na kwa kuwa leo ni hitimisho, umati mkubwa wa watu wako pale. Wageni, tuna wageni kutoka division, mgeni ambaye anatumika katika Afrika karibu nchi 10 na kitu, alikuwepo mahali hapo na mpaka sasa yupo. Wengine mnamfahamu, wengine mmefika mmeonana, anaendelea hapo. Lakini basi hili limetufika pia, utafanyaje? Na kwa hivi jumuiya ya uongozi huo, wachungaji wakakaa wakasema, Pastor, nilikuwa na huduma zingine pia hapo kanisani asubuhi, lakini nimemaliza. Wakasema tunakusihi utuwakilishe katika familia ya ndugu na jamaa kwa ajili ya neno la faraja, na ndiyo maana niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi mjisikie ya kwamba tuko pamoja, kanisa liko pamoja nanyi, na baadhi ya waumini wengi na waona wako hapa, si wa kanisa la Kahama tu, lakini karibu makanisa yote hapa mjini nimewaona. Kwa hivi niwakaribishe sana. Lakini nikiendelea na hayo maneno, niseme poleni sana. Niseme pole kwa familia ya Michael Joseph Bukulu kwa pande zote mbili kwa ajili ya janga hili zito. Mungu awatie nguvu katika uzoefu huu mgumu tunaouendea sasa. Mungu awatie nguvu sana. Lakini pia nitoe pole kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Michael Joseph Bukulu ni kijana ambaye kwa kweli alikuwa ni tegemeo kubwa sana kwa kanisa la Kahama. Mpaka sasa analala mauti. Alikuwa ni mtumishi, alikuwa ni shemasi. Na akiwa shemasi na mtumishi akiendelea hivyo, Amehusika sana hata katika mkutano ambao nimeusema. Mchungaji pamoja na wazee wa kanisa walikuwa wamempatia kitengo cha kuwasiliana na kwaya ngeni kutoka Dar es Salaam, Light Bearers, ambao mmeshafika pale kambini mnaiona inaimba. Walikuwa wakimtumia huyu kijana kufanya mawasiliano. Anasema wamesema watakuja tarehe fulani, wamesema tutatuma nauli kiasi fulani, tutawapokea siku fulani. Kwa hivyo napozungumza hivi nazungumza mambo ya siku chache tu ambazo zimepita hapa nyuma. Lakini sasa kijana wetu amenyamaza. Poleni sana, ni mshale mkali, lakini hakuna namna. Lakini pia nitoe pole kwa makanisa mengine pia jirani, lakini pia kwa makanisa mengine ya aina yoyote, maana utumishi wetu ni wa aina moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nitoe pole kwa wananchi na kijiji hiki cha Mtakuja, maana tumempoteza mwananchi, mwanajamii mashuhuri ambaye amekuwa akishiriki pamoja nasi katika huduma zote za jamii kama kawaida. Poleni sana, poleni sana. Kwa kweli Mungu awatie nguvu. Tunatembea katika kipindi kigumu hiki, na kwa sababu ya neema yake naamini ataendelea kutufariji, na nina hakika siku moja ikiwa tutadumu kuwa waaminifu kama Michael alivyokuwa mwaminifu mpaka hapa mauti inamfika, siku moja tukiwa mbinguni, Mungu wetu mwema wa mbinguni atatuonyesha fumbo hili kwamba kwa nini ameruhusu litokee. Atatuonyesha. Na pengine wewe na mimi tutakuwa wa kwanza kuondoa taji zetu katika vichwa vyetu na kuzitupa chini, tukimshukuru Mungu na kusema ni za haki na za kweli hukumu zako, ee Mwenyezi Mungu. Binafsi namchukua Michael kama mbegu ambayo imedondoka chini, tuna hakika itazaa matunda. Maana neno la Mungu linasema ingawa Abeli alikufa mauti akamwaga damu yake, lakini akingali akisema hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulala kwa Michael sio mwisho, kwa sababu tuna hakika ya kazi zake ambazo ameziacha, ambazo amezitenda, zitaendelea kuzungumza wakati wote mpaka mwisho Yesu Kristo anapokuja kutuchukua, atafumbua mafumbo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa katika uzoefu huu, ni uzoefu mzito, uzoefu mgumu, hatuwezi kufanya namna yoyote, lazima tukubali, lazima tupokee, lazima tuheshimu, lakini pia tushukuru Mungu hata kwa ambavyo ametutunza mpaka hapo tulipo. Nasema hivyo kwa sababu ninaelewa wazi ya kwamba siku mimba ya Michael ilipotungwa, kulikuwa na mimba nyingi zilitungwa, lakini sio mimba zote zilizozaliwa. Kuna mimba ziliporomoka, kuna mimba zilimwagika, kuna mimba hazikufikia kuzaliwa, lakini Michael alizaliwa. Lazima tumshukuru Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumshukuru Mungu kwa sababu ikiwa Michael alizaliwa kliniki katika hospitali yoyote ama katika nyumba yoyote, Sio watoto wote waliozaliwa siku hiyo, sio wote. Kuna wengine walizaliwa wakiwa hai, lakini hawakusurvive, hawakumudu kuendelea na maisha. Baada ya muda mfupi walilala mauti. Na wengine waliweza kumudu wakatembea na maisha kwa muda mfupi, kwa siku chache, kwa miezi chache, lakini baadaye hawakumudu kuendelea. Bwana aliwaruhusu walale, lakini Michael aliendelea. Katika utoto wa Michael, akiendelea kucheza na watoto wenzake, sio watoto wote wa umri wake waliomudu kuendelea na maisha. Wengine hawakufanikiwa hata kwenda chekechea. Wengine hawakufanikiwa hata kumudu hata waweze kuongea. Wengine hata hawakuweza kutambaa. Wengine hawakuweza hata kutembea na kukimbia na kucheza. Lakini Michael alisurvive, alimudu. Mungu alimsaidia. Akisoma na vijana wenzake katika shule ya msingi, sio vijana wote waliomaliza masomo kama yeye. Na watoto wengine wengi katika sayari hii walilala mauti kabla hawajamaliza masomo yao. Vijana wengi walilala mauti kabla hawajasonga mbele katika masomo ya sekondari, katika masomo ya advance form 5 na form 6 na masomo mengine. Lakini yeye alimudu. Lazima tumshukuru Mungu. Kulikuwa na vijana wengi wa umri wa Michael ambao katika maisha yao walifikiria kuoa, na huenda baadhi yao walikuwa wamepata wachumba, walikuwa wamepata marafiki na watu wengine kama unavyofahamu, lakini sio ndoa zote zilifungwa, sio harusi zote zilifungwa. Wengine waliacha wachumba zao, wakaacha marafiki, wakaacha wazazi, lakini Michael alimudu. Lazima tumshukuru Mungu. Katika umri wa ujana, ni vijana wengi wa umri wake tofauti na yeye, akichagua kumtumikia Mungu na kulijenga taifa kwa nguvu zake, kwa akili zake na kwa afya yake njema. Wengine walichagua maisha ya anasa, wakinywa pombe, wakivuta sigara,